Akamwambia Mwenyezi Mungu anasema, la tadkhulu buyutan hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie majumbani mpaka mpige hodi na mtoe salamu kwa watu wa ndani ya majumba hayo. Wewe ukupiga hodi we? Na Mtume kabainisha alistidhanu thalatha, hodi ni mara tatu, wa illa fala, ukiona kimya uende. Wewe ukupiga hodi umeingia tu, hata salamu ukutoa. Sasa unaonaje? Umar ibn al-Khattab faafa anhu wa taba ila Allah, akamsamehe mlevi na yeye mwenyewe akatubu kwa Mungu kwa makosa yake yale matatu. Huo ndio uongozi bora, Sheikh. Unataka ukiwa kiongozi uwe dikteta bwana, hata usikosolewe. Ukikosolewa unageuka mtu wa majungu na fitna. Yaani ukikosolewa utatafuta hoja, almuradi tu upate kumdhalilisha yule aliyokukosoa, au umpikie majungu mengine hata hayapo. Kwa hiyo tunawahusia wamwogope Mungu wale viongozi wote waliopo madarakani, viongozi wa nchi na viongozi wa dini, na vile vile wale watakaokuja katika uchaguzi mkuu unaokuja hivi punde, wawe makini kwa kumwogopa Mungu, maana hii ardhi ni mali ya Mungu. Walikuwepo hapa watawala mbalimbali hiyo zamani, lakini walipokwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote. Hakujali kiongozi wala nani. Tukitaka tutawale vizuri, ikiwa sisi ni viongozi wa dini na viongozi wa nchi, tukitaka tutawale vizuri, basi tuwe wazuri, tuwe wa kweli, waadilifu. Hapana kufanya dhulma, hapana kujipendelea. Lazima tuwe na huruma na raia, na hakuna kitu kibaya kama kuwaweka raia na njaa. Hakuna kitu kibaya kama kuwaweka raia na njaa. Mtume katika dua alizokuwa akiomba, angalieni katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim na Sunan wa Abu Daud, Mtume alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i, Mwenyezi Mungu na kuomba unikinge na njaa, fa innahu bi'sa ad-daji', kwani kulala na njaa ni kulala kubaya mno. Ukiona mtu kalala na njaa ndo kalala vibaya huyo. Kilala na njaa shekhe, mtihani. Usingizi unaweza ukakuruka shekhe, ukawa unahesabu vitu. Sasa watu wengi wa Tanzania wengi wana njaa. Kwa hiyo wanatakiwa wapate kiongozi yule ambaye mwenye huruma na yule ambaye mwenye uwezo wa kuweza kusababisha uchumi upande katika nchi, na vile vile wananchi wapate manufaa, sio viongozi wa kujipendekeza kwa watu wa mataifa makubwa makubwa. Kujipendekeza, watu wanakuja kuwekeza hapa katika nchi yetu, wanachukua mali zetu, sisi tunapata asilimia ndogo sana, lakini wananchi wanafanywa kama kuku wa kienyeji. Unajua inakuwaje? Kuku wa kienyeji si anajitafutia mwenyewe riziki? Wewe hujampa ajira wala nini. Afadhali kuku mataira, maana wanawekewa vyakula kabisa. Kuku mataira si unawajua? Usile sana wale, kula mara moja moja tu kwa dhiki. Kuku mataira wanaharibu afya.